Akizungumza na mamia ya wananchi wa mji wa Kibaya katika mkutano wa Chadema, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema anasema siasa ni chimbuko la maendeleo.
Katika nchi kama hii, wananchi ambao ni maskini, wananchi ambao wana shida ya maji, ya watoto wao na elimu, ya afya, unapoita mkutano wa kisiasa, uwanja wote ulitakiwa tusione udongo, kwa sababu siasa ni maisha yenu.
Kuhusu swala mkataba wa bandari uliofanyika hivi karibuni hapa nchini, hapa Lema anaeleza.
Tunavyoongea bandari kule Dar es Salaam, Bagamoyo Pwani, wanauziwa Waarabu kwa miaka 100. Maana yake unaingiwa mkataba na serikali na Waarabu mpaka mwaka 2123.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa wakurugenzi wa halmashauri na kuhamisha wengine vituo vya kazi sambamba na makatibu tawala, ambapo Lema anasema
Leo Mama Samia ameteua wakurugenzi na ameletewa mkurugenzi mpya hapa. Hapa kulikuwa na mkurugenzi mmoja wa ajabu ajabu sana, alikuwa anajifaa sana usalama wa taifa, kutisha tishia madiwani, kutisha tishia watu, na ana bahati anaondoka, ana bahati anaondoka. Nilikuwa nakuja kuweka timu hapa. Ukiangalia idadi ya wakurugenzi na madasi walioteuliwa, asilimia karibu 50 wana undugu na viongozi wa serikali walioko madarakani.
Mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Manyara Daktari Derrick Magoma akizungumzia huduma ya afya anaeleza, huku Ramadhani Mwamba akieleza hali ilivyo sasa kuhusu huduma ya afya Kiteto.
Wanaochelewesha maendeleo ni Chadema. Sasa hivi Rais CCM, baraza la mawaziri CCM, bunge CCM.
Kwenye zahanati kama ile pale New Pendwa ambayo ndio inahudumia wananchi karibu ya mji mzima wa Kibaya, tulisema kwamba watu wachajiwe kwa shilingi 3,000. Leo hii ukienda pale ni shilingi 7,000. Nadanganywa?
Tunahitaji katiba mpya, sio kitabu kipya cha katiba. Ndugu zetu wajanja wajanja sana.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.